La kijana kuzama katika harakati hizi za kusherehekea sikukuu yetu hii ya Christmas. Na tulipopata taarifa, timu nzima ya uokozi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilifika eneo la tukio na kukuta kijana huyo tayari mwili wake umeshachukuliwa, wakidhani kipindi hicho kwamba ni mahututi, waweze kumkimbiza hospitali ili kuweza kupata huduma za dharura na awali kabisa. Lakini alipofika katika hospitali hiyo ya Kwema, daktari husika alipompima akagundua kwamba tayari ameshafariki. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, hasa ukizingatia kwamba tunategemea kumbi za starehe na maeneo yote ambayo shughuli zao ni kutoa burudani na huduma kwa wananchi wachukue tahadhari za kutosha. Kwa sasa tumepafunga pote, tuweze kukaa na management, tuweze kufuatilia kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawashauri uzingatiaji wa miongozo na sheria ili waweze kuendelea na biashara zao, lakini kwa kuzingatia sheria na miongozo, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana sio wazingatiaji sana. Kwa hiyo tunatoa wito sasa kumbi zote za burudani, maeneo yote, hoteli na maeneo yote ambayo yanatoa burudani kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ambayo wamepewa. Kwa mfano, maeneo yote ambayo wana hizi swimming pools au mabwawa ya kuogelea, tunatarajia kuwe na maboya, lakini pia kuwe na watu wa uokozi. Jeshi la polisi liko makini, linafuatilia, na pale ambapo tutabaini kwamba kuna uzembe ambao ulifanyika mpaka kupelekea upotevu wa maisha wa kijana huyu mdogo kabisa wa miaka 24, basi hatua stahiki zitachukuliwa na jeshi la polisi.
Chanzo cha kifo kinasemekana kuwa ni kushindwa kuogelea baada ya mvua kunyesha na maji kuwa mengi na hivyo kumeza maji mengi yakapelekea kifo chake. Pale mvua inapokuwa inanyesha, ni vyema swimming pools zikafungwa ili mpaka mvua iishe, kwa sababu wakati huyu ndugu anaogelea mvua kubwa ilinyesha, yeye bado akawa anazidi kuogelea, ina maana hakuna uangalizi mahali hapo. Yaani huo ni uzembe kabisa. Kijana mdogo tumempoteza. Kwa hiyo wito wangu ni huo.